Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kidogo kidogo Umarekani unaanza kupiga hodi Bongo.
Tanzania
Ya, lazima tuishi kama mbele.
uzungu unakuwa mwingi sana. Kweli.
Tulianza na zawadi za maua zikashika hatamu.
Okay. Watu wakawa wanaleteana maua lakini anafurahia.
Ya, na mtu anakuwa excited
Alafu na hizi ni kwa watu ambao kidogo wenye pesa. Yaani kama wewe unataka ujue kwamba maua ni kwa watu wenye pesa, mpelekee mwanamke wako wa kawaida, unajua kwamba hapa ni mpenzi wangu, alafu unajua maisha yake yako hivi, mpelekee maua.
ambaye anakosa vocha.
Yaani ndio utakubali, sio kwamba shida kwenye
Hata vocha 500 kwa siku kuipata kwake ni mbinde.
changamoto, alafu unampelekea maua. Yaani kwanza yanaga samani, lakini wale wanajali, yaani unampelekea ua anasema wow, nimependa.
Ila sema kweli msemo wako tajiri. Tajiri anaishi kama Marekani.
Ya, ana vitu vingi na anaishi kama mbele.
Tajiri Mwafrika Mtanzania ni kama tu wa Marekani. Hata ukimpa kitu kadogo, hata pipi, anaithamini sana.
Anaenjoy, anasema wow, sana so nice. Ni nzuri nimependa.
Yaani mungunyo huko anaenda jikoni kupika.
Lakini sasa huku mpelekee vitu vya ajabu ajabu. Hivyo yani maua ya nini kwanza mimi? Pelekea ndo wale makauli za kujaga, pelekea nyuki wakafanya uchafushaji sijui wakutengeneze asali. Unaletea mimi maua, leta pesa. Kwa hiyo pesa watu siku hizi wakubwa ni wenye pesa, hata akijifungua anapelekewa maua, zawadi ya maua. Ana hii hapa si nini, songela sana. Huku saa kwetu chukua mpelekee mwanamke wako wa mtaani, mtaa wa pili, amekosa hata sabuni ya kuogea, afu unampelekea maua. Sunge haya maua umenunua kwanza umenunua shilingi ngapi? 12,000. Sunge
Marekani hata kama wamelala njaa, jamaa kampelekea maua anashiba.
anakuwa happy yani, wow, so amazing, so nice, I like it. Wow, that's it. Na kizungu inakuwa ni kingi hasa huku na kuanza na hasa na kuletea maua ya nini?
Kwa sisi huko tatizo shida nyingi. Shida nyingi kuliko maisha.
Mama mkwe naye nayo manisa maua ameniletea ya nini sasa? Niletee niwashie moto.
Sasa BILLNASS bwana amempelekea Nandy zawadi ya mdori. Ni mdori kubwa.
Sari sana. Mtu mkubwa lakini bado anachezea midoli. Ndio mapenzi yenyewe yani, ndio uzungu wenyewe. Tunahama kutoka kwenye Afrika tunaingia kwenye Ulaya Ulaya zaidi. Mtu mkubwa nini midoli nini ya Mkuta oh.
Jaribu tuangalie video hapo sasa ambayo Nandy bwana ameweza kuiposti, anamwambia baada ya kupewa sasa ile zawadi yake pamoja na BILLNASS.
Okay. Nashukuru.
Yeah. So namuona hapo anashukuru na nini. Tuangalie hapo video.
Thank you.
I love you.
Love you.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, na unaweza kuona jinsi ambavyo mtoto amekuwa happy na ule mdoli.
Yuko excited hiki. Yeah, anafly, thank you nini.
Maana litakuwa linalala pale kitandani masaa yote.
Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo BILLNASS amepita pita nini mtaani akacheki mdoli akasema unamfaa nikimpelekea baby itakuwa fresh sana.
Sema apate mtoto sasa naye.
Utakuwa uwe na mpenzi mjanja.
Yeah.
Kwa sababu wengine
Sometimes pia unapata mpenzi unasema nataka mimi mwanamke wangu awe kama Nandy.
safu mwisho wa siku hana huo unani hata kidogo.
Bana.
Sasa kwa mtoto mwenyewe awe mjanja mjanja. Yaani unajua hawa watoto unakuta ni wale ambao mtu anaye hadi midoli anataka midoli mpaka sasa hivi ni kwao tu kwanza kalelewa katika midoli midoli.
Yeah, maisha ya kitajiri.
Anatoa midoli na babake vitu kama hivyo nini anacheza.
Nanili unaweza kukuta hapo kuna jamaa ambaye anamuona BILLNASS anaishi na mke wake kabisa.
Yeah. Sasa yani kama sema basi tu yani, basi yani kama kamke, yani kwa kamke kangu aka basi tu yani. Lakini ndio hivyo huwezi kumpata na BILLNASS ameshanasa pale na nani pia kanasa kwa mtoto kwa kijana Binenga hachomoki Nenga Tonics.
Huyu hapa akaja akasema kwamba ni sawa lakini wasirekodi, sisi wengine tuumia.
Anaona wivu maskini wa Mungu kwamba ni sawa kupelekeana ama zawadi lakini sasa msirekodi. Okay?
Waseko anasema kwamba haya maumivu mimi nayajua, mama P na baba P wake, Tabu Tingita na Kiposongo wake, Aunty Ezekieli na kusa wake. Kwamba haya maumivu nayajua, mama P na baba P wake, Tabu Tingita na Kiposongo wake, Aunty Ezekieli na kusa wake.
Wapi? Okay. Maumivu anajua kwamba Wolper na Rich Mitindo, alafu Tabu Tingita Sine pia na kaka kidogo kidogo.
Na Kipasongo.
Kwa na Aunty Ezekiel na Kusa. Kwa wanaumia nini sasa, hawapati mapenzi kama haya, manake wenyewe ni wadogo kwa wadogo wanalingana, wale ni age kwa age.
Wenda.
Sijaelewa. Kwamba unajua anachokimaanisha hawa wengine wanalea. Umeona? Lakini huyu yeye analelewa. Yaani Nandy anadekezwa na mpenzi wake.
Sawa.
Lakini wale wenyewe wanafanya juu chini kuweza kuwalea kina Rich Mitindo, kina Kusa wafurahie maisha.
Okay.
Kwa hiyo maumivu wanayoyapitia wakiona video kama ya Nandy na BILLNASS wanaumia, wanajisikia vibaya sana.
Sasa kwamba nimeingia leo Insta, lakini ndo kwanza hii video inaanza kwa kunitonesha kidonda. Inaonekana naye alikuwa anapendwa sana.
Maumivu. Alikuwa na mpenzi wake, alipigwa chini.
Lakini mwisho siku alikufa au aliachana. Kwa sababu kidonda maana yake ni kwamba yule mtu aliondoka angali bado,
Mara nyingi waga ni kuachwa.
sio alikufa.
Kifo hamna. Kifo yani kifo hakiwezi kika, hawezi akaumia kihivyo. Atasema tu Mungu tuseme ndo alimchukua mpenzi wangu, lakini kuachwa yani bado yupo mwamba anadunda na mali nyingine safi.
Na nani huyo?
Alafu anakuacha.
Huyo aliyefiwa na mume wake pamoja na mtoto wake nani?
Na Menina.
Mimi anaulizwa kati ya ndoa na kubaki mjane kipi bora? Akasema ndoa.
Bora ndoa.
Yaani kwamba ndoa na kubaki mjane unachagua kipi? Akasema ndoa. Maana yake muda wote naolewa.
Unaolewa. Sawa sawa. Kapitia wakati mgumu sana udada, ni muda mfupi sana kapata changamoto nyingi mno.
Lakini bado amesimama na kutoa EP.
Amesimama lakini bado ametoa na ngoma hivi kama vile.
Kwa sababu kwamba hivi Nandy ana miaka mingapi? Mbona kama anajizima data?
Ajifanya bado ni mdogo anapokea midoli.
Sasa kwamba kwenye mapenzi dada, shoga yangu, siku zote umri wa mtu ni miaka 10 tu.
Eh?
Yaani kwenye mapenzi siku zote umri wa mtu ni miaka 10. Hazivukaki.
Baada ya hapo.
Hazivuki, yani miaka hata 50 inabaki ni 10, yani utoto.
Okay, maana yake alikuwa baki na miaka mtoto mwingi. Okay. Sawa sawa. Midoli kama utapokea sana mazawadi ya hivyo nini, usiulize.
Asa mimi ni mshamba jamani, sijui test ya midoli, at least maua tena nikiwa sina stress kabisa na yawe OG. Ila midoli, ise nahisi kama naigiza tu.
Kwa maanake anapokea zawadi. Kumbe na maua itabidi yawe OG, lakini sio uniletee maua fake umechukua 2500, leta ya laki, 200,000, milioni.
Alafu nataka niseme wow, that is so amazing. Oh, jamani.
Alafu maua yenyewe yananukia.
Ila wanawake, ila mimi siamini kabisa.
Wanajua kuact. Wanajua kuact wale watu wale.
We.
Yaani wow jamani mzuri, yani cheki.
Umependa kweli mdoli?
Yani kumwamini mwanamke tukaagizwa tu na Bwana akasema muishi nao kwa akili.
Kwa sasa kwamba watu mkiwa hamna majukumu, mapenzi yenu yanakuwa kama watoto wa shule. Mimi na mume wangu jana tumekesha kuwaza kodi. Yaani ni hamna kuongeleshana.
Sure, yani haya mapenzi hivi ni watu wenye pesa. Kama una pesa ndugu yangu,
Kwa sasa kwamba hivyo ukiwa na hela unaanza kupenda kama wazungu. Yaani haya mamidoli nawaona sana watu wa nje ndo wanayapenda, sio kama Tanzania. Ila mtu huyo huyo akipata pesa unaona naye anaanza kupenda mamidoli kwa kasi kweli kweli. Anasema au tunakuwa tunapenda ila shida tu hela sielewi, au sio? Anasema ngoja nitafute pesa nione kama na mimi nitakuja kuyapenda haya makatuni.
pesa ndo tatizo.